Rais Uhuru Kenyatta amepuuzilia mbali madai kwamba utawala wake unawabagua wahudumu wa bodaboda, akisema kuwa wale wanaoeneza madai hayo wanafaa kukomesha siasa za pesa nane na sekta ya bodaboda.
Rais Uhuru alisema kuwa serikali inaunga mkono kikamilifu sekta hiyo, ila akariri kuwa vitendo vya utovu wa nidhamu havifai kuruhusiwa katika sekta hiyo kwa vyovyote vile.
Rais aliyasema hayo alipohutubia wananchi katika mtaa wa Korogocho, kaunti ya Nairobi, baada ya kuzindua hospitali ya watoto ya Mama Margaret Kenyatta. Alimpigia debe kinara wa ODM Raila Odinga kuwania urais, akisema yeye ndiye anayefaa zaidi kumrithi.
Unakuja mnadanganywa ati bodaboda serikali haitaki. Sisi hatuna shida na mfanyabiashara wa haki. Tupange mikakati ya vile kazi itafanywa, tufuate sheria, tuheshimu wakina mama wetu, wewe upate pesa yako, kila mtu afurahie. Lakini jameni, there must be order. Jameni, there must be order. Wale ambao wanataka kutumia mambo haya for cheap politics, tafadhali njooni tufanye kazi ambayo itasaidia hawa vijana wawe na biashara ya kudumu. Hivi karibuni nitawaita jameni, tukae kikao kama wazee, tukubaliane na tusikizane. Na mimi najua hatuwezi kushindwa kusikizana, si ni hivyo? Mumefurahia hospitali yenu? Mumefurahia hospitali yenu? Tutaishi na amani. Mutashikilia baba na Azimio mkono. Nione tena kwa mikono, nione, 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 nione.